Mashabiki wa Stafa Mwigizaji, mashabiki wa Stafa Entertainment. So Stafa, niko mbele yako leo. Cha kwanza nitoe shukrani kwa wewe unaizidi kutazama video zangu mpaka muda huu, unatoa comment, una share kazi zangu na watu wengine. I say na kuheshimu sana, hafu wewe ndo ndugu yangu. Kidogo nilitaka kueleza kuhusu changamoto ambazo tumezipitia kwenye movie yetu ya Bobala Bwane mpaka imefikia pale ilipofikia na kukamilika. Nalo onda ombe mobe mato ombe mobe obe akili ili obashiungwa eno ni moshimi tenda ano ulunusuku. Nalo tamani yongea mruga yebembe lakini nongea meswahili lombakaloba mololaine bale bamanga ili batu bose bapatielewa ile ni mutakimaanisha. Ni kwamba tunapambana sana, tunapambana sana afu tunawapenda sana nyinyi mafansi wetu. So ile movie ya Bobala Bwane tulipitia changamoto kubwa sana, msione imekamilika na kutoka vile ilivyotoka, lakini tuna changamoto nyingi sana ambazo tumezipitia kwenye movie yetu ya Bobala Bwane. Tuliingia location, baada ya kuingia location tukawa tumeshuti tukamaliza. Baada tu ya kumaliza kushuti ile movie yetu ya Bobala Bwane, tuta wetu au director wangu ambaye anafahamika kwa jina la Donut, kuna watu walikuja wakawa wameingia ndani. Baada ya kuingia ndani waliiba vifaa vyetu vyote vya production, zikiwemo kompyuta, makamera, kila kitu kikawa kimeibiwa. Kibaya zaidi ikiwemo movie yetu ya Bobala Bwane nayo pia ikawa imeenda kwenye PC ambayo ilikuwa imeibiwa. Kiukweli ilikuwa ni huzuni kubwa sana, kwa sababu kwa wakati huo tulikuwa bado tumetoa episode ya kwanza, tumetoa na episode ya pili. Ndio tulikuwa tushatengeneza episode ya tatu, ya nne na ya tano, nani movie yetu ikawa imeibiwa hivyo. Ilibidi tujiungeunge, tukafanya hivyo, tukajitahidi, Mungu akasaidia tena, tukawa tumerudi location kwa mara nyingine. Tukaenda kuishuti movie yetu ya Bobala Bwane. Na ndio maana mumeona kidogo haikuwa ndefu sana kivile, tumesha episode ya 7. Lakini pia nimewaahidi watu season 2 ya Bobala Bwane ni lazima itakuja. Kwa hiyo watu tu muendelee tu kuwa pamoja na mimi, na uhakika season 2 ya Bobala Bwane nitaitoa na tutaiona. Hizo ndo changamoto ambazo tumeweza kuzipitia mpaka tumeweza kuikamilisha movie yetu na kufikia pale ilipofikia. Yes, na yoyote labda ambao anaweza akaguswa na taarifa hii akaona kitu kimemgusa labda kimemtachi, anaweza kuchukua namba yangu ya simu. Nafikiri namba yangu ya simu itakuwepo chini ya hiyo video. Hapo chini ukiangalia kwa chini utaona namba yangu ya simu. Unaweza ukachukua namba hiyo ya simu zeni ukaweza kunitafuta WhatsApp ili tuweze kufanya maongezi. Nawapenda sana jamani, hamna mimi bila nyinyi na hamna nyinyi bila mimi. Nyinyi ndo ndugu zangu. Kama mimi leo hii najidai Stafa kama Stafa nipo nasimama mbele za watu najidai na uwezo wa kusema hichi na uwezo wa kufanya hichi na hichi na hichi na hichi, ni kwa sababu unanipa support wewe, unaendelea kuwa pamoja na mimi wewe, na unaendelea kunifuatilia kwa kila hatua ninayoipiga wewe. Obindoko yane sie na ndoko yane wa imaho. Ula mtonile nake, ula mtole tayari o ane achi no mujitole ane achi no muchangelela ele ni mutumia ochu ndoko yane onile nake. Kwa hiyo niseme shukrani, niwape shukrani zangu. Na kitu kingine tu cha kusema ni kwamba movie yetu ya Makonda ntebi mwikilele emo ochwele ngela yacho ruga yebembe nine ni mushima iki cha babembe tumanye ole utwasaka na ole utumu uyo eno kyanga babembe tomwando jisau ole utwasaka. Kwa hiyo movie hiyo ipo na inakuja, so mjiandae hivi karibuni. Nafikiri kama sio kesho ni kesho kutwa nitakuwa nimeposti trailer ya movie yetu hiyo pendwa. Nafikiri yenyewe ndio itatangulia kabla ya hata hichi kipindi ambacho mimi nakiongelea hapa. Movie yenyewe itakuwa tayari ipo YouTube, hiki kipindi kinakuja nyuma. Nawapenda sana jamani, ndugu zanguni. Nawapenda sana. Namba yangu ni hiyo hiyo, na kwa yule ambao hatoiona namba yangu ni unaweka kwanza kodi ya Tanzania kwa wale waliopo nje, kwa wale waliopo ndani unaanza na 075 34 01556. Yes, unaweza ukanicheki tu, na kwa yule ambao labda ataguswa kutoa mchango wake au msaada wake kwa changamoto hiyo ambayo tulitokea kuipata, kuibia vifaa na vitu kama hivyo, anaweza tu akatumia namba hiyo hiyo kutoa mchango wake.
Lakini kabla ya yote unatakiwa nitafute WhatsApp tuweze kufanya maongezi, usitume tu afu nikashindwa kujua hichi kitu kimetokea wapi, inakuwa haipendezi. Na cha pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu waliojitolea kwa kutoa michango baada ya kusikia Stafa nimeoa. Kuna watu ambao walichukia kuoa kwa Stafa na kuna watu ambao walifurahishwa na kuoa kwa Stafa. Hivyo kuna ndugu zangu ambao walitoa mchango au ongera, wakanipa magifti kwa kuoa kwangu. Na mimi nimeona niwafanyie kitu kama surprise siku ya leo. Angalau sina kitu cha kuwapa, lakini shukrani zangu itakuwa ni kuwataja tu hata kwa majina. Nafikiri itapendeza sana. Shukrani zangu za kwanza nipeleke kwa babangu mzazi alonizaha mpaka leo hii Stafa kama Stafa, nimesimama mbele ya kamera na kuweza kuzitoa sifa zangu kwake aloniwezesha mpaka muda huu amenizaa, nimekuwa na nimeweza kuoa. Nakupenda sana babangu. Shukrani zangu za pili vile vile nizipeleke kwa mamangu mzazi alonizaa akanitunza miezi 6 tumboni. So I love you my mother. Japo haupo tena, lakini nakupenda sana na nitazidi kukukumbuka daima mtoto wako. Shukrani zangu za pili nitoe kwa dada yangu ambaye alikuwa ni mshauri wangu wa pekee mpaka nimefikia kwenye hatua ya kuchukua mwanamke na kuweka ndani. Wewe ni mshauri wangu namba 1 dada. Mungu akubariki sana. Shukrani zangu nizipeleke kwa ndugu zangu waliopo Marekani walionitumia gift yote baada ya kusikia kuwa Bwana Stafa nimeoa au nimeweka jiko ndani. Bwana Rajabu Mmeo kutoka pande za Buffalo, bro, God akubless sana. Kuna kauli moja niliwahi kuambiwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Ima Mabanzo, manager wa Global Media. Aliwahi kuniambia kitu kimoja, tugawane umaskini. Huwa natembea na hilo neno sana popote niendapo. Bro, God akubless. Dada yangu Aline, Mungu akubariki sana. Dada yangu Alphonsine, Mungu akubariki sana. Dada Joari, Mungu akubariki sana. Da Bahati, Mungu akubariki sana. Kaka Saidi, Mungu akubariki sana. Dada Zawadi, my best friend, nakupendaga sana dada yangu, ni mtu ambaye hujawahi kuniacha nyuma, upo na mimi popote pale niendapo. Mungu akubariki sana dada yangu, sitaweza kuitaja state yako please. Kuna kitu nakiogopa, ndio maana mnaona kuna hata majina ya pili ya mtu sitaji, na sababu, kwa sababu vijana, dunia imekuwa kama unajua tena, naweza nikataja jina la pili la mtu hapa ukaona kuna watu wanachukua hili jina na kulitafuta moja kwa moja Facebook na kuanza kumtafuta mtu huyo, lakini nia yangu sio hiyo. Nia yangu ni yule mtu ajue tu shukrani zangu zimefika kwake, kwa sababu ninapolitaja jina lako hapa lazima utajua tu yule ambaye ameongelewa pale ni mimi, kwa sababu kila ninayemtaja hapa nina uhakika huwa naongea naye sana tu. Na shukrani zangu nizipeleke kwa kaka Bushiri, shukrani zangu pia nizipeleke kwa dada Berta, shukrani zangu nizipeleke kwa kaka Saidi, shukrani zangu nizipeleke kwa kaka Musa. Shukrani zangu vile vile nizipeleke kwa bosi ya Mboka Mrisho. Bro, Mungu akubariki sana kaka, nilishukuru sana. Shukrani zangu nizipeleke kwa Sifa Ramazani. Dada, Mungu akubariki sana. So sijui niseme nini, ila Mungu akubariki sana tu. Mchango wako ulinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Shukrani zangu pia nizipeleke kwa mtumishi Sefania. Huyu ni mtu wa kipekee sana ambao mpaka leo hii nipo naye sambamba na anaendelea kutoa sapoti kubwa sana kwa upande wangu. Mungu akubariki sana kaka. Shukrani zangu vile vile nizipeleke kwa Mariam. Shukrani zangu nizipeleke kwa Majaliwa. Shukrani zangu nizipeleke kwa Fisto Mahombi. Unataka uno namona nita jina lake la abelelo mpaka lwa akiwa mtu kyobwa bwasemanga sana yeye mwenyewe akiwa ataka vile. Mungu akubariki sana. Shukrani zangu vile vile nizipeleke kwa dada Sela. Shukrani zangu vile vile nizipeleke kwa kaka Makiambe. Shukrani zangu nizipeleke kwa Asumani. Shukrani zangu nizipeleke kwa Wilonja. Shukrani zangu nizipeleke kwa dada Apendeki. Vile vile niende kumalizia na dada Malinga. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Ise, niliona umoja wenu, niliona upendo wenu. Licha kuwa hatuna mafanikio makubwa sana kwa hii kazi ninayoifanya, lakini moyo wenu, upendo wenu, ushirikiano wenu Unanifanya nizidi kufocus na hichi ninachokifanya. Cha kumalizia nacho tu, hatuna mafanikio makubwa sana kwa hii kazi tunayoifanya, lakini tunapenda sana support yenu, upendo wenu, umoja wenu. Ni kitu ambacho kinatupatia shauku sana au kinanipa shauku sana kuendelea kuifanya hii kazi ninayoifanya. Najivunia sana kuwa na nyinyi. Nyinyi ndo ndugu zangu. Nimalize tu kwa kusema mwaka huu nitawafurahisha sana, nitawafurahisha sana na mengi mazuri ambayo nimeandaa kwa ajili yenu. Tumemaliza Bubala Bwane, tunaanza Makonda, tukimaliza Makonda tunaenda na movie zingine. Pia tu nikusii uweze kama ndo mara ya kwanza kuitembelea chaneli yangu ya Stafa Entertainment au kuona video yangu, ni kuombe tu uweze kusubscribe chaneli yangu ya Stafa Entertainment. Usisahau kuona share video zangu na ndugu zako, pia kuwa unatoa comment yako ili kuwa unaniongezea kitu mimi, nachota kile ulichonacho naongeza ili kutengeneza kizuri. Usisahau kuchukua namba yangu, maana kuna kitu changu unaweza ukakiona kipo tofauti, lakini ukashare na mimi tukawa tumeongozana. Nipo simple sana, mtu wa watu, niite Stafa mwigizaji. Jina halisi litakuja lifahamike siku zinazokuja hapo mbeleni. Ciao.